35.
Inasema, henyi mlioamini,
Soma. Nyinyi Waislamu mliamini, ndio
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumufikiria kufikiria pepo yake.
kufikiria nini? Ngoja mwalimu wangu nikuulize, watu ambao wanaambiwa watafute njia wako na njia?
Aha, hawana njia, njia, njia.
Kwa hivyo naambiwa watafute, watafute ndio. Kwa hivyo Waislamu kitu ya kwanza hawana njia. Kwa nini? Walimkana Yesu Kristo aliye njia. Yohana 14 na mstari wa 6. Hiyo ndio njia pekee yake ambayo aliambiwa watafute. Lakini sasa hivi wewe anakuja na kudanganya unatoka katika njia ya kweli kisha anakupeleka katika njia ya upotefu. Unatoka katika njia kisha unaenda kwa watafuta njia. Kwa nini? Soma Yohana 14 mstari wa 6.
Inasema hivi, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Yesu akawaambia, Yesu ndiyo njia na nini? Kumbe Waislamu wameambiwa watafute njia na njia ya kipekee ni Je, Qurani inathibitisha hiyo?
Yesu.
Nipe 43 mstari, nipe 43:61 Qurani.
Inasema hivi, 63 inasema, na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi, alisema, nimekujieni na elimu.
Naam. Soma. Ehe. Ehe. Nini? Nipe kitabu cha Qurani 43:61.
Aha. 61 ni kwapo mwalimu, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni,
Naam. Soma. Na kwa kweli yeye Nabii Isa, Isa kwa huko wanamuita Isa ni Yesu. Yeye hakika Nabii Yesu,
ni alama ya kiyama.
na hata Biblia inathibitisha ya kwamba wakati Yesu atakapoonekana juu ya mawingu, kiama imeweza kufika. Kwa hivyo Qurani inasema kweli, inasema kwamba hakika Nabii Isa yeye ndiyo alama ya soma
Kiyama. Inazidi kusema hivi mwalimu wangu,
nini? Usikitie shaka.
kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka shaka, na nifuateni.
Ehe, soma. Mkisikifanyie hiyo ndiyo.
Hii ndiyo njia iliyonyooka
Kwa hivyo hata Qurani inasema kwamba Isa ndiye njia iliyo.
nyooka.
Msikuja mkadanganywa mkawapeleka kwa Waislamu ambao wanaambiwa watafute njia, na njia hiyo yenyewe wameikataa. Kwa nini? Kwa nini wanaikataa? Na alafu kisha anakuja na kudanganya, anakusomea Yohana 11, Yohana 8:21. Mwalimu wangu soma hapo. Sikia uongo ambao anadanganya watu pale chini. Yohana 8 mstari wa 21. Kisha anakudanganya kwamba Yesu hajakuja kufia kwa ajili ya dhambi zako. Na Wakristo tunaamini ya kwamba Mungu akamtuma mwanawe wa pekee, yeyote amwaminie ili ya kwamba apate kupata uzima wa milele.